Yani umba kitu katika ulimwengu wa roho. Nakwambia neno ina uwezo, neno inaumba kitu. Ni hapo Mungu alikuwa akisema miti iwe na miti inakuwa, anasema kitu fulani iwe na inakuwa. Yani neno ina nguvu. Nataka uanze kubariki familia lako. Sema, nabariki familia langu katika hali ya ukiwa, nabariki familia langu iweze kuondoka katika hali ya umaskini kwa jina la Yesu. Nataka kubariki kanisa lako. Sema, kanisa langu nalibariki kwa jina la Yesu. Haleluya. Ila shauri moja ambayo nakuambia ndugu mpendwa, epuka sana kuumiza ndugu yako. Epuka sana kujiona mzuri sana kuliko wengine. Epuka sana laumu za ndugu wengine. Usiruhusu watu wengine wakutaje tu vibaya, watu wakuwe na manunguniko kwa sababu yako. Usiruhusu mtu alie ateswe kwa ajili yako. Akitamka neno mbaya inaweza kukupata, inaweza shindwa kukupata leo ama kesho, lakini katika muda wa maisha itaweza kukupata. Nataka uheshimu kila mtu, bariki kila mtu, ishi na amani kwa kila mtu. Ama kama unaweza kuchukia kwa bure, lakini tafadhali tafuta amani na kila mtu. Tafuta amani na kila mtu. Tafuta kuonyesha ndugu.